Tanzania ina watu wengi wenye akili, alafu ina watu wachache ambao hawana akili. Si unaelewa vizuri? Hicho kitu kinachoitwa Sauti ya Tanzania, wale ni watu ambao kwanza mule nimeona wapo wengine wanasiasa mule. Wapo wanasiasa, nyinyi mnafahamu, sina haja kuwataja. Au akina Dr. Slaa, sio ni wanasiasa. Na wameshapita katika utamu kama mnavyojua wa kuteuliwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye kapishapita katika utamu wa kuteuliwa kwa namna moja au nyingine akitolewa, lazima awe kama hivi ambavyo alivyo sasa hivi. Ukimwangalia vizuri Dr. Slaa kama amechanganyikiwa. Kwa sababu nilishasema na narudia tena, hii kitu Sauti ya Tanzania kwanza hata ikijulikana ni kitu gani, sijui ni taasisi, sijui ni genge, sijui kikundi, sijui kinini, yaani hakijulikani wala wenyewe tu. Kwanza ukiwauliza hata wao ni kina nani hawajijui. Hawajui kama wao ni taasisi, kama ni kikundi cha wahuni, hawajulikani. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Wale kwenye hicho kikundi unachokisema, sio ni kikundi, sio ni kigenge, wale ni wote ni wachumia tumbo. Wale wote pale wana njaa. Ushaelewa vizuri? Wale wote wana njaa na wanavyofanya staili yao ya maisha kuhusiana na masuala ya kisiasa, wale ni watu wa kuvizia ajenda. Kama ambavyo nimetoka kutoa maelezo awali, ni watu wa kuvizia ajenda. Wakiona ajenda yoyote ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikagusa vyombo vya habari na Tanzania, ndio hapo hapo wanajipatia ulaji. Kwa hiyo hata sasa hivi wanapopiga makelele huko, usije ukafikiri kama uko serious. Kwa sababu wewe jiulize tu kama Dr. Slaa yuko serious. Dr. Slaa alivyokuwa nani balozi akapangiwa na kituo. Nyewe wote mnakumbuka hapa mambo ambayo yalikuwa yanaendelea Tanzania 2017, mlishuhudia Tundu Lissu alipigwa risasi hadharani. Sasa leo hii anasema anatetea Tanzania, mbona kipindi hicho kuongea? Alivyokuwa kwenye utamu wa kuteuliwa, masuala mengi ambayo yalikuwa yanaendelea nchini kwetu alikuwa hayaoni. Kwa hiyo aina ya wanasiasa kama hayo ni wachumia tumbo. Wale ni watu ambao wanaandama hela. Majitu namna ile yanaandama hela, msije mkafikia kwamba uko serious. Hata ukitaka kuandamana kama wanavyosema, sio kama wanataka kuandamana eti kwa ajili ya uchungu na nchi hii, hapana. Wanaandama hela. Iko sehemu ambapo wanachukua hela, wanafanya ambavyo wanavyofanya. Na sio huyo tu. Yuko hata mwingine anazurura huko. Huko wapi? Huko Marekani huko. Anazurura. Sasa yule ndugu zanguni, mimi ni mtu ambaye siwezi kuficha kwa sababu huu sio uchawi. Mimi ni mtu ambaye kitu kinachofichwa ni uchawi na karata. Kuna mwingine yuko Marekani sasa hivi tunavyoongea. Huyo tabia yake ni moja. Watanzania wanashindwa kumuelewa. Tabia yake ni moja. Anaenda huko alipokuwa, anaweza akazunguka Marekani au Ulaya. Anaenda kuchangisha hela. Anachangisha hela kwa sababu ya kusema kwamba anakuja huku kuzungumza mambo ya Watanzania, haki za Watanzania na vitu vingine. Anachangisha hela huko. Hela anazozipata ndizo ambazo zinaendesha maisha yake na familia yake. Kwa hiyo anapopata hela, kuna hela ambazo anatumia kuendesha mambo hayo kama ambavyo alivyoomba, lakini kuna hela nyingine anatumia kwa maisha yake binafsi. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema hivi kwa sababu moja tu. Muelewe kwamba nchi hii au wanajiita watetezi au watu wanazungumzia eti masuala ya nchi hii kwamba eti wana uzalendo au wanaumia, wote ni wachumia tumbo. Na ndio kwa maana wanabeba ajenda moja ndani hata mwaka mzima au miezi yote, ajenda moja tu. Hebu fikirieni katika swala ambalo watu wanavojadili kuhusu bandari. Ina maana nchi hii ina bandari peke yake tu. Masuala yako mengi ya kujadili, lakini walikuwa wamebeba ajenda moja miaka yote, ndio hivyo hivyo. Mwaka mzima unaenda kitu hicho hicho kimoja unakiongelea. Kwa hiyo hao ni wazurulaji, lakini wako wengine ni watu wa kimaslahi, wanazungumza kwa sababu wanajua kuna sehemu wanakula kidogo. Na hapa nawaambia Tanzania wajikinge sana na watu namna hiyo, kwa sababu mtu atakuita kwenye mkutano wake, wewe unaungua na jua, anaongelea vitu vya uongo, anaongelea vitu vya kupandikiza chuki baina ya serikali na Watanzania kwa makusudi kabisa, akijua kwamba anafanya hivyo ili kesho kuna kitu kinaingia kwenye akaunti yake. Kwa hiyo anaendelea kuendesha maisha yake kama kawaida. Kwa hiyo wanahabari, mimi nawaambieni tu ukweli, ukweli huu na muufikishe kwamba watu wa namna hiyo ni wachumia tumbo, na hata wanavyoandama kuhusiana na masuala ya kinchi si kwamba wanaandama kwa dhamira njema, wanaandama fedha ambazo wanazipata huko wanapozipata.
Hii timu ya Wazalendo hii ni taasisi ambayo haijihusishi na masuala ya kisiasa wala hichi sio chama. Lakini mimi nawashangaa sana wanachama na pia nawashangaa sana wanasiasa. Sio manake CCM ni taasisi kama ilivyo taasisi nyingine kama NCCR Mageuzi ama taasisi nyingine kama Chadema na taasisi nyinginezo, si ndio? Kile ni chama cha siasa kinajishughulisha kufanya masuala ya kisiasa. Si umeshaelewa? Kwa hiyo mimi nashangaa kwamba kama CCM wamemwona Makonda nafaa, wanatoka watu wanasema kwamba Makonda hafai kwa sababu alivyokuwa mtumishi wa serikali, si ndio? Alikuwa ananyanyasa watu kama wanavyosema huko, ananyanyasa watu, wameteka watu, ameongoza vitu vingi vya ajabu ajabu kama ambavyo wanasema huko. Sasa nafasi ya Makonda sio nafasi ya kiserikali. Nafasi ya Makonda ni nafasi ya kichama. Sasa wewe mwandishi wa habari utajiuliza katika akili yako mwenyewe kwamba kama nafasi ya Makonda si nafasi ya kiserikali, ni nafasi ya kichama, ya kitaasisi, inakuwaje kuna taasisi nyingine ambayo inashindana na taasisi hiyo CCM inahoji kuhusiana na uteuzi wa taasisi ambayo inajitegemea kufanya uteuzi wa namna hiyo? Hivi inakuingia akilini? Yaani wanahusika vipi? Mfano, leo Chadema wamtangaze rasmi kwamba katibu mkuu sio tena Mnyika, katibu mkuu pengine labda ni Heche. Hivi CCM inawawasha nini hiyo? Mfano tunakupa. CCM imeamua kumweka Makonda kuwa katibu mwenezi. Chadema, NCCR Mageuzi, ACT au vyama vyote, chama chochote kile cha siasa inawasha nini? Kwa sababu kama hafai ni advantage kwa vyama vya upinzani. Iko wazi. Kwa sababu mpinzani anapoona mwenzie anaenda tofauti au anaenda vibaya, ndio faida kwake. Kama anavyosema kwamba vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Kwa hiyo ukiona kwamba wapo watu wanatia nongo katika hilo, uelewe tu rais kwamba moja kwa moja uelewe kwamba kuna kitu wamekiona. Kuna kitu wamekiona. Hawa wanaopiga kelele kuhusiana na uteuzi wa Makonda, kuna moto wameshauona unakuja. Kwa hiyo kuuzima moto huo, wanajaribu kuendelea kuambia Watanzania kwamba mtu huyo yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Lakini yote ya yote, mimi siwezi kuzungumzia sana swala hilo, lakini tu kwa maoni yangu machache kuhusiana na swala hilo, mimi naamini kwamba ile ni taasisi ambayo si serikali, ingawa inasimamia serikali, lakini sio serikali. Ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya kisiasa na kikatiba zao na shughuli zao, wanao uwezo na mamlaka wa kufanya chochote kikatiba, namna ambavyo katiba yao inaongoza na wanavyotaka. Kwa hiyo kama katiba yao imeongoza, wakae vikao, wamteue Makonda kwa katibu mwenezi. Mkiona mtu mwingine anatia nongo katika hilo, ujue hana akili au kuna kitu kimemgusa. Kwa hiyo mimi tu, lakini ujumbe wangu au ushauri wangu kwa CCM ni kitu kimoja, kwamba kama wamemchagua huyo Makonda wao, wamemuona nafaa katika kila kitu ambacho wao wamekiona kwake, basi waendelee hivyo hivyo, kwa sababu mwisho wa siku mahesabu kamili nadhani nyinyi mnafahamu kwenye uchaguzi mkuu ndio kuna mahesabu kamili kwamba Watanzania watachagua kwamba chama gani kinafaa, chama gani hakifai. Lakini kwa mimi siwezi kusema. Kwa kuhitimisha swala hilo, naomba niishie hapo. Swali lingine?